Pole sana.
Asante, asante.
Bana, nyie mkiwa kama watu wa karibu wa Mbwana Ally Samatta ambao mmekuja pia kumsapoti kama ndugu yenu, kumpa tunasema faraja katika hili tukio ambalo limetokea. Kwanza taarifa ambapo mliipata nyie, wewe kama mchezaji mwenzako ulijisikiaje?
Taarifa ilishtusha kwa kweli, kwa sababu sio jambo la kutegemea na jambo la kushtua unapopata taarifa za msiba, na hususan kwa mtu wako wa karibu, na ukizingatia ni blaza na tunafanya kazi zinazofanana. Kwa hiyo hii taarifa ni ya kushtua, ni mzee wetu, ni mtu wetu wa karibu. Kwa hiyo tumeipokea kwa masikitiko makubwa sana.
Kabla hapo labda uhusiano wako na Samatta ulikuwaje mpaka kifo hiki kinamkuta?
Samatta ni blaza, ana support, anatusupport kama hivi kesho kutwa na tamasha langu la hisani Kigamboni, naye alisema atanisupport na yupo pia kama tukimaliza msiba nanilii, lakini imetokea jambo hili, sidhani kama nitampata, kwa hiyo tutaangalia. Kwa hiyo ukisema kwenye swala la kusupport, Samatta anatusupport, hata mzee wake, kwa sababu hata mazoezi kuna muda tunafanyia uwanja huo anakuwepo. Kwa hiyo ukiacha yeye Samatta, mzee wake, blaza yake Mudi Samatta, wote ni familia kwa ujumla. Kwa hiyo msiba ni wetu sote, sio mimi, nadhani ni nchi kwa ujumla.
Ulipata wasaa labda wa kuzungumza naye baada ya msiba kutokea?
Sijampata. Kabla ya msiba ndo tulizungumza kwa sababu ya hilo hisani yangu. Kwa hiyo baada ya msiba bado sijapata saa kuzungumza naye.
Na katika mawasiliano ya simu labda?
Hapana, sikumpata kwa kweli, kwa sababu hii hali ilivyotokea sio ya kawaida. Kwa hiyo ndo unaweza ukamtafuta akawa unajua situation iliyotokea ni ngumu kwake, kwa hiyo ukamchanganya. Kwa hiyo tunamwacha kwanza msiba upite, kwa kuwa tupo kwenye grupu, kwa sababu sisi wachezaji tuna grupu letu hususani wa huku la wachezaji wote. Kwa hiyo tutaonana kwenye grupu na kuna vitu tutaenda kuvipanga huko, najua kila kitu kitakuwa sawa.